Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, leo katika kipindi chetu kilicho bora kabisa tutakwenda kutazama maneno mawili matatu kutoka kwa mzee wetu huyu, mzee wa upako, ambaye bila shaka mimi nimekuwa nikimkubali sana katika baadhi ya mambo, na leo ana makubwa ambayo ameyazungumza, na mimi nitataka kwanza tumsikie. Je, mzee wetu katika suala hili, kwa maana katika masala ya sisi wa Afrika, Biblia inasema Muafrika katoka katika ukoo wa hali ya aina gani? Msikilize vizuri.
Biblia, bahati mbaya kweli, sisi ndio tunatoka katika ukoo uliolaaniwa kibibilia.
Watu gani?
Kina nani? Afrika.
Afrika.
Afrika na laana mbaya sana.
Naam, nafikiri mmesikia kwa ufasaha kabisa mzee wa upako amesema dhahiri ya kwamba kibiblia Muafrika anatoka katika ukoo uliolaaniwa. Lakini sisi tumwambie kwa mujibu wa Qur'ani, mzee wangu, mzee wa upako, sisi katika Uislamu biidhnillah, Muafrika atabaki kuwa ni mtu bora, mtu mweupe atabaki kuwa ni mtu bora iwapo atakuwa anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mola wetu sisi Waislamu anasema, enyi watu wote dunia nzima, Mungu anasema hakika sisi tumewaumbeni nyinyi wanadamu na tukawajaalia wanawake kwa wanamume, lakini kadhalika tukawajaalia kuwa mataifa ya mataifa mbalimbali, lakini kadhalika na makabila ya aina mbalimbali. Lengo la mataifa na makabila ni nini? Litaarafu, ili mpate kujuana tu kwamba huyu ni Mtanzania, huyu ni Mnyakyusa, huyu ni Mzaramu, huyu ni Mwingereza na mfano wa hayo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mkarimu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ule mcha Mungu tu basi, awe Muafrika, maadamu ni mcha Mungu, huyo ni mtu mkarimu au mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Awe mzungu, maadamu ni mcha Mungu, huyo ni mtu mkarimu na ni mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Awe Mchina, awe atakavyokuwa. Kwa hali hiyo kiqurani, Mwafrika si mtu aliyelaaniwa kama ilivyo kibibilia. Mwafrika ni mtu aliyelaaniwa, lakini katika Uislamu Mwafrika ni mtu bora iwapo atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama jinsi ambavyo ilivyo, awe mzungu awe Mwarabu, atakuwa bora pale anapomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umesema maneno makubwa sana mzee wa upako. Kuna swali hapa nataka nikuulize mzee wangu katika suala ambalo bila shaka limeelezwa vizuri pia katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Je, kuoa mke wa pili au wake wengi, hii ni dhambi kweli? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, je, Yesu Kristo ambaye sisi tunamwita Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam, je, yeye ni mtoto alozaliwa kutoka kwa mke wa ngapi? Hebu tupe habari mzee wa upako.
Itakuwa mimi kama mfano mimi niwe na wake sita. Sio kwa maana ya uzinzi. Mungu asema mkazae mkaongezeke, mkajaze nchi.
Yeah. Ni Mungu.
Ni Mungu sio mimi. Sasa mnazaaje mkiwa afu haiwezekani wakati wa Abrahamu isiwe dhambi, leo iwe dhambi. Una akili timamu kweli? Yesu mwenyewe mwokozi wa dunia amezaa ni mtoto wa mama mdogo.
Yeah.
Yesu ana mtoto?
Yaani yeye amezaliwa na mtoto wa mama mdogo.
Mtoto wa mama mdogo.
Nimeshtuka.
Ibn Daudi yule alioa mke mdogo, mke wa Uria. Ndio kaenda akamzaa Selemani na Yesu huko.
Mashallah, nafikiri sasa mmesikia amesema wazi wazi, dhahiri shahiri kabisa Ya kwamba Nabii Isa, kwa maana Yesu Kristo, yeye ni mtoto aliozaliwa kwa mke wa pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ishara na dalili ya kwamba mzee wa upako anatuambia kuoa wake wawili, watatu, wanne sio dhambi. Tena akasisitiza, anasema, msikilize namna anavyosema bwana mkubwa huyu, anasema ikiwa wakati wa Abraham haikuwa dhambi, vipi leo ndio iwe dhambi? Msikilize namna anavyosema bwana mkubwa huyu katika majambo bora kabisa haya.
Wakati wa Abrahamu isiwe dhambi, leo iwe dhambi. Una akili timamu kweli?
Mashallah, nafikiri sasa mmesikia. Wakati wa Abraham kuoa mke zaidi ya mmoja haikuwa dhambi, vipi leo Waafrika wanapandikizwa matango pori ya kwamba kuoa mke zaidi ya mmoja ni makosa, haifai, ni katika uzinifu na mfano wa hayo. Hii hatari sana. Huyu bwana anajielewa sana katika baadhi ya majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuyasema haya usifikiri ni bahati mbaya. Mwenyewe anajua kabisa kuna watu watamsemea maneno mabaya sana, kwa sababu msema ukweli siku zote ndio huwa anashambuliwa sana. Ni kweli au si kweli, mzee wa upako? Je, baada ya wewe kuyasema haya masala ya wake wengi sio dhambi, masala ya kwamba Muafrika ndiyo mtu aliolaniwa, watu watakusemeaje? Unafahamu nini jinsi ya watu ambavyo watakavyokuwa wakisema kuhusiana na wewe? Sikilize namna anavyosema.
Haya naongea hapa mimi haya. Wewe kesho utakuwa shahidi. Watu walimponza mzee wa watu. Nitapigwa mawe kesho.
Na wewe usio na wasiwasi.
Akamwambia
Sisi tuko pamoja na wewe.
Ni kweli kabisa, watu watamtupia mawe, watamsemea mabaya kwa sababu amesema kweli. Mimi nikwambie tu kitu cha msingi, mzee wangu, mzee wa upako, ulioyasema yaliyo ndani ya Biblia katika suala la wake wengi, Qur'ani pia imeeleza kwa ufasaha kabisa. Allah anasema ndani ya Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Qur'ani inasema oeni wale mnaowapenda katika wanawake kwa vile vilivyowavutia kutoka kwa wanawake hao. Oeni, kila mwanamume awe wanawake wawili wawili, au kila mwanamume awe na wake watatu, au kila mwanamume awe na wake wa nne. Hiyo imeelezwa ndani ya Qur'an, na mzee wa upako anasema dhahiri shahiri kabisa, suala la wake wengi ndani ya Biblia lipo, halina shida wala wasiwasi, bali tu watu wamepandikizwa matango pori. Na cha ajabu zaidi, mzee wa upako akaonyesha mshangao wake. Ikiwa watu wanakwenda makanisani, msikilize namna anavyosema, na kisha wanabariki ndoa ya jinsia moja, kwa maana mwanaume na mwanamume kuoana, kanisa linabariki mambo hayo. Mwanamke na mwanamke kuoana, kanisa linabariki mambo haya. Lakini hata sio mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke tu, bali hata mtu na mbwa wake wanaweza kufunga ndoa, kanisa likabariki mambo haya, kama anavyosema hapa mzee wa upako.
Wakristo leo wako tayari wanaume kwa wanaume mkaoane kanisani, lakini sio ndoa mbili.
Hapana.
Sina tangazo, unajisikia Ulaya wanaoana wanawake wanaotaka kuoana, wasagaji wanabarikiwa.
Hujasikia na tangazo hili?
Marekani imeshaanza, kwa Uingereza.
Lakini sio mke wa pili.
Kuna nini hapa? Wako tayari uende mwanaume kanisani mwanaume mkaoane, hata mbwa. Ukipata mbwa kampenda, nenda kanisani mkaoane.
Lakini sio mke.
Ndio.
Why?
Kwa jina la Baba Mungu Mwana Mtakatifu. Mbwa.
Lakini sio.
Lakini sio mke wa pili.
Sio mke wa pili.
Hivi kweli kama wewe una akili sawa sawa, kama ndoa za jinsia moja kanisa linabariki, lakini mke wa pili haitakiwi. Wataiyaha udhunun waiya, mwenye sikio sawa sawa asikie vizuri, azingatie yaliyo sawa, bila shaka mambo yatakwenda katika hali ya aina bora kabisa. Tupige vita sana ushoga na usagaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo njooni katika dini tukufu ya Kiislamu, kwa sababu ndio dini ambayo inakwenda sambamba na maelekezo ya Nabii Isa, kwa maana Yesu Kristo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunawakaribisha ndugu zetu wa Kristo, njooni katika dini tukufu ya Kiislamu. Tutakwenda sambamba na namna alivyo Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Bible imeeleza kuoa wake wengi inafaa, lakini kadhalika vile vile mzee wa upako naye amepiga msumari katika hilo. Ikiwa watu wanabariki ushoga, njooni katika ndoa ya watu ya wake wawili, watatu mpaka wanne. Pazuri hapo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.